Chukua.
Anapea mtoto mkate dry ile.
Manze, sasa angalia venye nyumba inakaa. Unaona?
Bro, huyu mwanamke mmekaa naye kwa muda
Nimelipia brother yake school fees. Ya high school yote. Penye tunaongea hivi kuna ujenzi inaendelea kwao.
Ni wewe
Nyumba ya mamake. Na ni mimi ndio nasimamia.
Nyumba ya mamake.
Just imagine. Mimi nimepata mtoto akiwa analia. Hata hii pampers hii mimi ndio nimechange mtoto. Si nimekwambia nimetoka hapo kwa duka kunini?
Kununua pampers.
Kununua pampers.
Ni kiwete mkono.
Hata mimi nashangaa.
Upange waje ikae kiwete.
Ni daktari wa mifugo huyu, ni kama
Haina shida, hata ikiwa ya mifuko ikiwa ya nini, hamna shida. Tunakubali yote.
Nitaongea.
Daktari.
Daktari, mimi nitaongea.
Daktari, Hapana, daktari ni tibu.
Nitaongea.
Daktari ni tibu. Daktari ni tibu.
Nitaongea, nitaongea.
Daktari ni tibu, mimi naumia.
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasemanga asante. Mungu azidi kusimama na sisi na pia Mungu azidi kusimama na wewe pale mwenye unaoji. This is Kituo Smart KE TV and we are here now to reveal the truth. It's a new year and mambo ni tofauti tofauti. We have been here waiting some people and they are there coming. Wanakuja, that's why tumewasha kamera. Tuko hapa na mama. Mama ako hapa na congratulations to mom na Mr. Milton pia congratulations.
Thank you.
Na mama, asante. Mama, mama ni mama. Mama, juzi ulifanya kazi mzuri sana na pia mimi na appreciate. Wacha tuone venye mambo itakuwa. Tuone itakuwa namna gani. Yeah. Wacha wafio, unaona wanakuja mama. Jeshi. Hiyo ndio inaitwanga jeshi. Jeshi inaingia.
Na nilikuwa na swali.
Na wamepatana aje wote?
Hata si hao wanakalishana, si nilikwambia huyu ni msichana.
Hawa ni sumu, sumu.
Kama amechukuliwa na huyu sasa ndiye anamcontrol.
Ai, sumu.
Na wewe unamjua huyu vizuri?
Huyu
Umemfuatilia, unajua siku hizi kuna watu wengi watapeli.
Wasichana. Saseni. Mnaturingia? Mbio za wanasemanga mbio za sakafu.
Ndio.
Sakafu Sakafu
Sakafuni.
Ishia
sakafu ukingoni.
Ishia ukingoni.
So sijajua hii mic tutatumia aje ndio itutoshe sisi wote. Itakuwa hivyo. Milton, kila mtu ataongea sauti ya juu kidogo. Mama, songa hapa. Kidogo nataka tusimame. Karibu.
Asante.
Wako hapa na tuko na huyu hapa. Na kama mtu ako na swali kwanza before, mko sawa? Kama mtu ako na swali anaweza uliza. Kama mtu ako na kitu ya kuongea anaweza ongea. Mama pia kama uko na swali la kuuliza unaweza uliza. Na kama uko na kitu ya kuongea unaweza ongea. Mama, naomba si macho ungewekewa mahali ndio isipigwe na jua ikuwe moto. Ndio ukitaka kunywa upate ikiwa baridi. Asante. Karibu. Pia mimi hapa kusikiza leo.
Habari yako mama?
Salama sana.
Naona ukauliza sana, ukauliza kijana ni kama hanijui, amenifuatilia. Umeniona mahali kweli?
Sijai kuona ni venye. Saa hii si kuzuri. Saa hii watapeli ni wengi. Sasa lazima kabla uapproach mtu ufuatilie kwanza mambo zake. Ufuatilie, unajua Biblia inasemaga kujua mtu, kujua uokovu wa mtu ni matendo. Unaona? Sasa lazima uwe unajua matendo ya mtu ndio umapproach kulingana na sasa hivi venye kuko. Sasa sio kukimbilia tu mtu yeyote ati umeambiwa fulani anafanyanga ama ako au unakimbia. Lakini sio kujaji na jaji.
Ni kuongea unaongea.
Si judge.
Unaongea ikutoke.
Unajua tena kuhukumu tena si vizuri.
Yeah.
Nikuuliza, ndio nimeuliza Newton anakujuaje? Ndio kutoka hapo sasa nijue kama uko aje. Asituitie mtu atakuja hapa kutupea mambo zake.
Ujue hata mimi sikuwa namjua. Wewe unasema huyo? Hata mimi sikuwa namjua. Sasa nimemwona mara ya kwanza kwangu yani. Mwenye aniunganisha naye ni huyu. Ningeuliza huyu ananijua, anijui huyu. Sasa ujue kijana wako unasema hata mimi simjui. Tumepatana mara ya kwanza tu.
Okay.
Na labda ndo tutajuana.
Yeah, but nimeshukuru mwito wako. Juu nilikuwa nataka mkuje wote, kuna kitu nilikuwa nataka tuongee. Vile kijana amenielezea kitu moja mbili hivi nikaelewa. Nikamwambia kuna vitu inafaa tuongee na nyinyi wote. So ndo umepigiwa simu ukaja sasa. Yeah. So sijui upo tayari kuyasikiza ama
Si ni mambo inatuhusu sisi?
Sisi wote, nyinyi wote.
Sasa mimi sina upingamizi. Kama wewe ni unatabiri mambo ya ukweli, niko hapo kusimama na wewe 100 kwa 100. Lakini kama wewe ni mtu ndio nimesema sitaki kujaji. Najua kuna kitu naweza nielezea nione kuna venye inaenda. Sawa?
Sisi tumeitwa hapa tufanye nini? Inatuhusu aje?
Unaweza nyamaza. Unaweza nyamaza ugoje.
Si lazima mtu ambiwe kunaendaje.
Si lazima mtu aambiwe cause mimi naona na wastiwa masaa hapa.
Sasa si ndio hiyo. Ndio hiyo tume wewe.
Unajua tumefika mjetuambia kunaendaje.
Mimi ujue mimi sijakuja hapa kupishana.
Na wewe ni nani by the way?
Hata sisi hapana.
Mimi naitwa Alex. Ya Dr. Alex. Natoka Namanga. Na sijaja hapa kupishana wala kufanya kitu kibaya.
Sasa hatujasema tunabishana na wewe.
Nimekuja tu waunganishe.
Hatuwezi fanya kitu kibaya juu tunaona hata mkono yenyewe ni
Yeah. Ni imesha ina
Wewe mwenyewe nini ni mlemavu.
imeshafanyiwa zake.
Kwani nyinyi
Si ulemavu.
Wewe nawe funga mdomo, nani
hii sio ulemavu.
yaani nyinyi mnafika tu na mnaanza nini?
anakuongelesha?
Ameumia. Ni nini?
Unajua the way tumekuja lazima tungeambiwa.
Na si ndio huyu amejieleza mnaanza matusi.
Nani amekuuliza wewe?
Ndio tunasikiza.
Nani amekuuliza?
Ah, mimi sijakuja.
Si mtu
Jackie,
Mimi ndo nimesema mkuje
unajibu kitu yenye
unaweza tulia msikize.
juu kuna mambo huyu amenielezea moja mbili tatu hivi. Ah, sio mbaya na tena sio nzuri, manake ipo katikati na sijaelewa vizuri, ndio maana nikasema amekuzia mke wake, sijui baba mke wake I think kwa mind yangu najua ni wewe, kwa mind yangu yani in my mind nimejua ni huyo au ama sio?
Kwa katikati.
Ni yeye.
Yeah. So nimeambiwa mkuje,
Mimi si mke wake, tuliachana.
haijalishi,
Ex-wife.
Nilikuwa ex-wife. Imagine akiniambia ati mimi ni mke wake, si tuliachana na mkabeba mtoto wenu.
haijalishi, but tunaona mumekaa pamoja,
Yeah.
unaona, ati kwa ex-wife akwe nani, maana nimesema mje wote hapa tuongee kitu kimoja hapa, hatujui. Amenieleza vitu mingi by that, amenipa mambo mingi sana, hata mimi anichanganya kidogo, sijui,
Hata mi naona ameamua kuleta ulimwengu mzima.
lakini nikiweka kwa akili yangu yote yote ameniambia ni kweli, na kuna mengine haelewi kwa uso nyinyi, hata mama haelewi,
Kama gani?
Si tuelezee tuelewe.
manake kuna mambo mingi sana mnayafanya kisiri,
Wa?
mnayafanya kisiri kabisa.
Hiyo kisiri ndio tunataka tujue ni kama gani.
Saa ndo manake nimewaita mje hapa wote tuelezane ukweli, na sitaki mwingine akwazike ama mimi nikwazike, na mimi nikikwazika yatakuwa mabaya.
Imagine una waste masaa hii yote. Hatujakuja utuhubirie.
Hamna neno.
Na si utulie.
Saa
Enda straight to the point.
Si utulie, huyu ndiye
tulia,
Wengine tumekuwa na kazi ya kufanya, mi
anazungumza.
Na
tulia basi,
sielewi.
nimekwambia unyamaze tuelezewe. Si
tulia.
Si uharakishe basi,
umenipata hapa nimengojea.
Harakishe mdomo kuzungumza.
harakisha harakisha. Hii oh, inatubo.
Sisi tunatakanga vitu za mbio mbio.
Tunajua
Ni ya mbio mbio mbio
Oh, sasa
Fanyaje?
mbio mtu ajielewe.
unaona mkikuja na kiherehere, hii kiherehere
hata sisi
Na wewe unafaa
ita nini tu.
tunajua mko na shughuli.
uingilie wenye umeulizwa kitu, si tu nini
Na wewe unaongea umeulizwa.
Sasa wewe umeulizwa.
kusumbua mtu.
Wewe umeulizwa swali.
Mimi naambia huyu aongee chenye ametuitia hapa, cha kutusumbua.
Aendelee, endelea, endelea.
Ongea. Umemaliza?
Harakisha my friend. Niko na kwanza, mi niko na kazi ya kufanya.
Mi sinanga rafiki.
Hata mi siwezi kuwa rafiki kama mtu wako.
Hebu tuelezee, hatujakuja
So
Tunangoja tuelezee, tunaona
hapa mabishano.
Sijakuja hapa nibisha.
tumenyamaza.
Imagine hata unashangaa shida yake
huyu
Mimi hata ile kitu
ni
mtu apati kwako.
inaweza nifurahisha hapa nisikie vitu za Baba Magi zitapatikana, hiyo ndio nataka.
Hata mimi nataka kusikia lakini sasa.
Hiyo ndio nataka.
niharakishe mdomo.
Hiyo ndio imefanya nikuje.
Si tulikuwa na shughuli tulikuwa tunafanya.
Zungumza. Unaona vile tumetii mpaka tumekuja.
Tunajua hakuna mtu wako ana shughuli.
Si unaona hata mimi sina mtoto na mtoto nimemwacha tu.
Sikize.
Mmefanya vizuri.
Eh.
Basi mkuwe wa utulivu basi.
Ndio tumetulia.
Harakisha basi mdomo.
Tushatulia.
Sasa mkiongea na nyamaza, muongee, mkimaliza basi ndawaambia.
Kuna kazi ya kufanya jamani. Nafikiria umekuja kuwaste muda hapa na mimi mdomo yako
Aya, zungumza tushamaliza.
Nazungumza.
pepe pepe kama ya Gachagua.
Ah, swali langu nitauliza litakuja kwa mama.
Niulize.
Mama, unajua msichana wako anakaa wapi kwa sasa?
For now sijui. Kwa sahii sijui.
Aha, unajua huyu anakaa wapi?
Yupi?
Huyo rafikie.
Ni rafiki yake, hata yeye sijui, aliniambia side za Kiambu, sijui ni wapi, na hiyo sio shughuli yangu mimi. Mahali tulifika nilimwambia sasa afundishwe na ulimwengu. Juu amekataa kunisikiza.
Ndugu, unajua huyu anakaa wapi?
Siwezi jua mamake, hata kwa simu yenyewe ameniblock, so mimi sifuatilia.
Kweli. Dada, nakuuliza umetoka wapi?
Sasa umeniita hapa ndio uniulize kwenye nimetoka ama shida iko wapi? Kwenye nimetoka
Umetoka wapi?
Hapa angekuita ehe.
inahusika aje na hii story?
Si mimi ndo
Inabidi wewe
Sasa si ni
nimekuuliza.
unasema kenye uliitania hapa.
Hapana.
swali
Si kujua penye mtu
Haki na wewe jibu penye
unaulizwa na
ametoka.
umeulizwa, si ako na mdomo ya kutuambia.
wewe hujaulizwa. Sasa wewe si wewe ujibu.
Ah, ni time tuko na shughuli.
Tuko na mtu ako na shughuli zake ameacha huko eh.
Siku hizi ulipata kazi?
Ah, hata kama sina kazi, kuzurura Kenya
Sasa mko na shughuli. Mimi nimeuliza huyu, nimekuuliza wewe.
Haya.
bado ni kazi.
Nimekuuliza wewe, nimeuliza huyu.
Ehe, na mimi nakuuliza kwenye nimetoka inakuhusu nini?
Mimi nimesema unijibu, sisema uniulize swali.
Sijui nimetoka kwa shimo.
Jackie utaongea hivyo nikiwa hapo.
Sasa mnafanya vitu kimakusudi ili mtu aweze kuuliza kitu juu unajua kenye unafanya.
Hebu funga mdomo yako yenye unajibu.
Ndio, sio wanajua.
Mimi sitaki
Wewe umekuwa Mungu tu, yani unafanya chochote.
Najua sasa heshima zote, lakini nikiwa hapa usinionyeshe venye unaishi huko kwenye unaishi. Tulia.
Sasa ujue huyu amechukua rafiki yake amcontrol, amekuwa mtoto wake.
Mwacha kunikoroga kichwa. Kwenye nimetoka hata kama nimetoka kwa shimo ama kwa choo ndani sitoka.
Nimejua hiyo yote, nimejua juu mimi nimejaribu kumuongelesha hanisikii, na mimi nikamwambia juu ameona huyu ndiye anamcontrol, anamwambia kenye inafaa, sasa wapelekane.
Shinda hapa mkisumbua mtu na maswali.
Mimi nilichukua mtoto nile na sina shida na hiyo, lakini niliona mtoto hawezi teseka nikiwa hai, ndio sababu nilichukua mtoto.
Ni sawa, mtoto si hata ni mjukuu unaweza mlea.
Ndio hiyo
Sasa ulisaa ukijua utatupa.
Mimi sina shida nayo.
kutupa, ama alikuwa anauza.
Nikasioni kama ni kutupa tu bado.
Hebu tuelezee kitu yenye unatuelezea sasa.
Sasa kwa huyu unafanya nini?
Awali si ulisema huwezi uishi na huyu, wewe unaishi kwa.
Hata alikuwa amesema amjui,
Inakuwaje tena mnaishi wawili?
Kama ulimkataa unataka ende wapi?
alikuwa anasema amjui.
Hebu muulize tena.
Sio ulisema hujui penye yako na wewe pia ukasema uko kwake.
Kama ulimkataa unataka ende wapi?
Ah, we.
Si nilimkataa.
Eh.
Si wewe ndio ulimuadvise atoke kwake.
Na ndivyo mimi ni mtoto.
Na si wewe ni kama mtoto tu saa hii.
Na ni mtoto kwa device.
Mimi si mtoto.
Juu umekuwa kipochi ya huyu.
Ni sawa
Kibeti chake tu anatembea nao.
kabisa.
Hata ndio tunataka, ndio tunasema tumalize haraka tuende.
Tuharakishe haraka, tulikuwa na shughuli.
Mimi sina haraka.
Sasa hata swali, si tumeita huyu, wewe umetoka wapi?
Mnatuwestia masaa.
Unajua mimi nimetoka wapi?
Lazima mkuje kama mnafuatana.
Kwenye umetoka inanihusu aje?
Eh.
Na sasa mbona uniharakishe? Si umefika hapa?
Ah, ni uniharakishe ama nikuachanishe pia? Si lazima hata nikae hapa.
Kuna mahali unaenda na hakuna hata naweza kukalisha hapa hata kesho yake bado kukuta hapa hapo umesimama hapa.
Nikaishe. Ni sawa.
Tunamwacha kama anaongea peke yake sisi.
Sasa hata unashindwa yani nani anashinda akiniuliza hizo maswali.
Unaweza ongea hivyo na upaki ukiongea hivyo hadi kesho yake.
Ni sawa.
Kisha kisi utashangaa ukibaki hapa peke yake ukiongea.
Mimi siwezi pata mimi siwezi kupaki hapa peke yangu.
Juu ya nini? Kwani ni nini au unatumia ati utuweke hapa?
Mimi naweza waache hapa msimame hapa mimi niondoke.
Kwani wewe ni mchawi? Wewe ni mchawi
Daktari,
Mimi sio mchawi, mimi sio mchawi.
utuweke hapa? Alafu
daktari,
Kwani nyinyi mnaona
Mimi sio
hey,
hiyo mambo
mchawi.
acha kututishia.
yenu itanini sana?
Mi kwanza usinitishie.
Na mimi naweza waache hapa niondoke niende nitembee na
Enda tuache.
Magi, Magi,
nirudi niwapate hapa.
Kwa ufupi ongea kenye
Enda tuache.
unyamaze, hebu
ulituitia,
Enda utuache.
nyamazeni, niwaulize, si
umalize kenye unatuambia, si tuende.
Eh.
mmenikuta hapa nimeagojea,
Rudi hapa. Pia mimi nataka kusikiza hii mambo. Yaani nataka kusimama.
si mmenikuta hapa nimegoja.
Nayo nakuanga tu mbea, nani akujui?
Sasa mmefika tu dakika hii na mnatoka kutuonyesha vile nyinyi mko busy.
Kila mahali anakuanga tu.
Yaani mbea mbea.
Sisi hatuna
Huyu
Nataka
kazi ya kufanya.
Hata mnitusi, mimi ndo niko.
tu ajue ana nini.
Ndio.
mbea mkubwa sana huyu.
Unaona ananusa na mapua maneno za watu.
Sasa mnataka aje? Wanasema aje hawa?
Hawa watu wanamharakisha wanasema ati azungumze haraka wako na kazi.
Eh, ametuita sasa, ametuita tuongereshe polepole, si aongee kitu yenye anaongea ndio mtu amalize.
Mimi hata nashindwa kazi gani wako nayo. Kama huyu kama kazi ilimlemea.
Sasa tufanye hivi.
Kazi ilinilemea, achana na mimi.
Sasa hii.
Newton, acha kubishana na huyu, acha kubishana na Jackie.
Tufanye hivi. Tufanye hivi. Tusiende mambo mengi
Mimi sijakuja
Huyu achana na yeye.
sana.
mabishano,
Sawa.
Sitaki kusikia akikuongelesha vibaya.
imagine.
Hata mimi sitaki tukue na mambo mengi hapa tunapingana.
Daktari, wewe umeongelesha aje hao?
Hata aongei.
Mimi nimewauliza tu kwa huyo anafanya nini, wanaweza kuongea mambo mingi, wataniacha hapa.
Hata hujamuuliza
Chenye inafanya
Sijamuuliza kitu muhimu.
Sasa dokta, waambie wanyamaze.
inamuhusu nini? Ehe. Kama
Mnyamaze, mujibu maswali yenye mnauliza.
Okay, na mimi namuuliza chenye namfanya huko inamuhusu nini?
Sasa wewe
Unataka nikuje nikae kwako ama?
Ngoja nikuulize, kwangu huwezi kaa. Hata mimi sitamani kukaa.
Hata siwezi tamani.
So mimi nikuulize swali, wewe unaendeshwa aje kama mtoto na wewe ni mtu mzima, wewe ni mtu mzima.
Ah, mi siendeshwi, mi si gari.
Nani anamuendesha?
Kama ni muharo unaniendesha.
Yaani unachukua tu
Si unajua niko nashangaa anaendesha nini?
Okay, tufanye hivi daktari.
Yaani upange upange
Daktari mwenye umeona daktari mwenye ni kiwete mkono?
Hata mi nashangaa.
Upange waje ikae kiwete.
Ni daktari wa mifugo huyu, ni kama
Haina shida, hata ikiwa ya mifuko ikiwa ya nini, hamna shida, tunakubali yote. So nikuulize, mbona upange Upange mwanzo ulikuwa umepanga kuua mtoto wako juu ya rafiki amekupea advice.
uliza haraka haraka. Sikuwa napanga kitu kama hiyo.
The second ukapanga kumuuza juu ya rafiki.
Hizo ni hizo,
Aya.
Rafiki.
naona ushapewa umbea, uko already informed.
Rafiki. Mimi hata mimi sijahadithiwa chochote.
Na mimi sijui.
Bado kuna kitu umeniambia kuhusu mauaji.
Sijui. Na mimi sijui.
Jackie, bado hata baada ya kukwambia uachane na Jennifer bado ulimfuata.
Sasa namwachana kwa nini? Amenifanyia nini mbaya mama?
Na sasa na sasa vitu zako zote.
Unaona ukiwa sawa.
Hajanifanyia kitu mbaya. Eh, kabisa.
Sasa
Daktari nikuulize.
Na daktari ongeze sauti nisikie.
Daktari, kulingana na udaktari wako, wewe
Naongeanga na
Ni daktari lakini anaongea kama mgonjwa.
unaona kama huyu kuna kitu anafanyia juu huyu sasa huyu akili yake imekuwa mbovu huyu.
Ni daktari, wewe ni daktari na unaongea kama wagonjwa.
Hakuna kitu anafikiria. Huyu ndiye anamfikiria kenye anafanya.
Yeye na wagonjwa wako ward.
Hata unaona ni daktari wa wapi? Hmm? Si wewe mwenyewe ni daktari na unakaa mgonjwa.
Hana nguvu, hebu sukuma hivyo ona akianguka.
Unafaa imagine hata muangalie venye anakaa. Si uende ward, unafaa kukaa ward ukae na nini?
Ai. Au ndo umetuletea tena daktari?
Mtanyamaza ama niwanyamazishe?
Ukae na wagonjwa wenzako.
Ni daktari wa kutibu nini?
Mmeambiwa mnyamaze,
Mtanyamaza ama niwanyamazishe?
Unafanya nini hapa kusema tu kweli?
muelezewe kitu yenye mmekuja kuelezewa.
Ukiulizwa unafanya nini hapa na mikono
Kito,
Si mkuwe wapole,
imevunjika? Eh?
niletee hiyo bag yangu bro.
si mnyamaze.
Bag unataka ya nini?
Mpaka sauti ana.
Ana mgonjwa kabisa, anafaa kuwa ward ya nini akidungwa mashindano.
Sikia vile anaongea. Ni kama amenyongwa.
Na uko hapa unatusumbua.
Mimi sio mgonjwa.
Daktari, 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 wewe ni daktari wa mifugo.
Wewe ni nini na mkono imefanyaje?
Kuvunjika mkono sio mgonjwa.
Ni nini?
Sawa.
Hii ni nini?
Sasa unaweza nitibu ukiwa hivi?
Hii si ugonjwa
Mimi huwezi
Hii ni
hii.
nitibu.
ajali, ni sawa.
Eh?
Eh, unaweza nitibu aje na mkono mmoja?
Hebu chukua panga na hii mkono tuone.
Ai.
Inua jembe.
Mimi situmiangi chembe wala panga.
Sasa ni nini?
Wachia hapo sasa tuendelee.
Wachana na yeye.
Si yaani hizi ndio vitu zenye mnaweza fanya in public.
Daktari ndio kusema nini? Sasa mmetuletea daktari atudunge mashindano ama?
Aje. Ah,
Eh, seriously?
Unataka kutudunga mashindano ama?
daktari mganga.
Ngojea sindano.
Eh, ama wanataka kutudunga shindano za wazi.
Unaona vile anajipanga. Umesweat, nikupe handkerchief fanya hivi.
Unaweza msaidia yako.
Mimi niko sawa. Mimi niko tu sawa.
Unaenda wapi? Mimi usinikaribie.
Mimi tamani kukukuza.
Usinikaribie. Mimi sitaki unikaribie hata. Hmm? Oh, umeamua kutugangua ama ni kutuganga?
Acha kunisunga nyuma la. Si uniangalilie tu mbele.
Ka uko na angekuwa na haja na kuona aga angetuambia tukuzungukie uone, si ndio?
Eh. Tunazunguka tu. Wow! Sasa yeye.
Tungekupea 360.
Tafadhali nyamazeni tusikize kenye tunasikiza.
Sasa ameanza kufanya again.
Hai, mambo zingine nayo ni fani fani. Sema tu kweli.
Mganga.
Tulikuwa tunasikiza daktari ama nyinyi?
Mimi sio mganga.
Ama daktari
Unajua mimi nimewaita niwaongeleshe, sio mmeniita.
Wewe ni mganga
ama daktari
Umeitwa
unatuzunguka hapa ndio
tunyamaze watuelezee.
muongeleshe kwa uzuri, lakini
tufanye nini? Wewe kwanza na wewe uko na mdomo na unafaa unyamaze.
Huyu hata anyamaze. Huyu nilimchukia tu kabisa.
Usituambie kitu kabisa.
nimenyamaza.
Ngoja tungojea kitu, nyamaza tu, watanyamaza wenyewe.
Mtu anaingia kwangu bila ruhusa, huyo ni nini? Si ni mwizi?
Watanyamaza.
Ai,
Ngoja dakika mbili hivi watanyamaza.
Tunyamaze juu ya nini? Si tunakaa kunyamaza.
tunanyamazishwa na
Hebu angalia tu kunyamaza.
si uongee basi, wewe ndio umetuita, ongea chenye kimekutuleta hapa.
Hey.
Tutaki kukaa hapa sana sana mkitusumbua. Mtu ako na kazi ya kufanya hakuna.
Natusumbua. Kasauti. Kamenyongwa.
Ataongea aje na ni daktari mgonjwa?
Ndio hiyo.
Hii ni maajabu. Sema yenye ulikuwa unasema.
Atuambie.
Mbona unatupia hiyo macho?
Mbona nasikia ni kama anachunwa na tumbo?
Ah, na wewe umekuja ugonjekea hapa.
Ai.
Shida yako ni gani? Ni nini? Ni nini?
Mbona nasikia inanikatakata? Kwani huyu amenifanya aje?
Ni nini? Na nimejua tu kuzunguka si bure.
Mbona nasikia inanikata? Oh, shida usifinye. Ai, naumia.
Pole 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 pole.
Naumia.
Kwani unasikia aje?
Inuka, wacha kujifanya, lazima tujue ukweli
Kwani unasikia aje? Unasikia aje?
Nasikia tumbo imenikata.
saa hii. Hebu inuka,
Unasikia aje?
Nasikia tumbo inanichuna chuna.
Gai pole. Ni nini? Simu nisaidie haki.
hebu simama.
Nisaidie. Ni nini? Ni nini Jenny?
Wacha tu mimi niende kwanza nikae pale. Naumia.
Unasikia vibaya sana?
Sasa mimi nasikia kichwa kwa umbali.
Sasa mmeanza kutuletea drama hapa. Hizo sio drama mko nazo?
Drama gani? Na nikawa daktari wenu ameturoga.
Si drama.
Ati mama, achana nao.
Mimi nasikia sijui nasikia kichwa wapi.
Ulikuwa unajifanya unajua kuongea sana.
Eh.
Achana nao.
Ndio nasikia kama kichwa inaniuma.
Kwani
Nasikia aje? Nasikia kama kichwa yangu inaniuma aki Mungu wangu.
ni nini daktari?
Kai mi unaona hii umbwa kama
Umewafanya?
So ulikuwa unataka kuongea sana.
imenifanya kitu. Jeni itabidi tuende kwa yule mtu we.
Sasa ni wazimu ama ni nini?
Sio wasimu.
Mimi sikudanganyi, nasikia
Ni nini?
Unataka wanyamaze.
kichwa yangu kama inaniuma.
Oh, unataka wanyamaze?
Kai
Na waongee ukweli.
Wacha wapate adabu, watupatie document.
mi naona kama huyu jamaa kuna kitu ametufanya Jeni.
Kuna haja na document.
Na haki ya Mungu
Kuna haja na
Na
kama kuna kitu hii
drama zao.
waongee ukweli.
umbwa imetufanya itaona.
Waongee ukweli, watupe document.
Kai
Document ndio zimetuleta hapa.
mi sielewi kunaenda aje na kichwa yangu. Kai imagine ni kama wametuitia mchawi hawa watu. Hmm? Kai.
Daktari anawaambia mnyamaze muone
Mlikuwa mnaona kama mimi ni mgonjwa. Sasa nani mgonjwa?
mnanyamazishwa, mnyamaze. Najifanya vile mnako na kiherehere.
Ulikuwa unaona mimi ni mgonjwa, sasa nani mgonjwa mimi na wewe?
Hata mimi ningekuwa na uwezo kwanza ningewacharaza. Nini?
Daktari umetufanyaje sasa?
Fanya fundisho adabu, mnyamazishe
Mlikuwa mnasema mimi ni mgonjwa.
Huu ni mganga si daktari.
mdomo.
Wewe ni mganga, kuna daktari mwenye anafanya mtu tumbo hivi.
Hmm?
Haijalishi, as long as
Haijalishi.
Ai, huyu ni mganga, ni mganga.
tutapata kenye tunataka, we don't care.
Kai mama, mi kichwa inaniuma mama yangu.
Sasa ndio umejua mimi ni mama yako, enda kwa rafiki yako pale msaidiane. Enda.
Mtaongea ama mkae hivyo.
Mama kichwa inaniuma.
Enda.
Mtaongea ama mkae hivyo?
Msaidiane huko.
Sitaki ku waste time hapa. Mtaongea ama mkae hivyo?
Mnashinda mkituzungusha hapa.
Tunaongea
Wache kwanza mimi
Tumbo
nini?
nitulie.
inanichoma.
Basi huwezi tulia kama usemi, kama ukubali
Tunaongea nini? Tunaongea nini?
Sasa mnataka niongee tumbo ikiniuma ala.
kusema ukweli utulie. Daktari mwambie.
Ongea, ongea, ongea yote.
Kama utakubali kuongea tumbo itapoa, itatulia.
Ongea.
Enda wewe ni mganga.
Ongea ukweli.
Wacha nikae mganga. Kama utatulia, kama utasema mtaongea, mtarudi hali ya kawaida.
Mi siongei, siongei.
Kama mtaongea basi kaeni hivyo.
Hakuna kitu najua na siongei.
Wacha na wao, hata daktari
Kuna kitu yenye najua taongea na mtanipa kichwa.
Mimi sipembelezange mtu na acha nitulie hapa.
Kichwa yangu.
Mtajua tu.
Achana wao.
Mungu wangu.
Asiyefunzwa na mamake, ulimwengu unamfundisha, fundishwa adabu. Cha upate adabu.
Mama kichwa inaniuma.
Mtaongea ukweli ama muongei ukweli? Tafadhali mnatuwestia time.
Nimesema waongee, wacha wakae.
Si basi atuambie nini ametufanyia tumbo.
Basi haya ni nyinyi mtamjibu mnaongea ukweli
Ni nyinyi mtasema kenye tunataka
Mi siongei.
ama
ama
Sasa
Kuna kitu
hamsemi.
yule alikuwa anatuitia hapa kuturoga.
najua. Mi mlikuwa mnaita watu mturoge, si ndio? Mi siongei, mi siongei.
basi sasa mtaishi hivyo basi.
Kaeni hivyo. Si niwaambie mimi naweza waacha hapa niende nirudi niwakute hapa hapa.
Mi siongei.
Sasa inaweza enda niende kwenye naenda nirudi.
Uongee.
Mama nipee maji nioshe kichwa iko joto.
Kuna mambo ya maji hapa.
Ongea kwanza, nikupee maji.
Jackie
Nipeni maji.
Ongea kwanza.
unaumia kama mimi Magi.
Sana.
Jackie.
Hao watu nikawa wametuita waturoge walai, sikudanganyi.
Unataka uongee. Ungekuwa umeshaongea, mimi hata singekuwa hapa, ningekuwa nishaenda.
Na mimi nitawaonyesha vyenye nitawafanya. Huyo mganga wenu mtajua mjui.
Unajua mtoto niliacha wapi? Hata haujali.
Yeah, nasikia kichwa kama inaniuma.
Una haja na mtoto.
Wewe unatulia
Ndio.
Mi kichwa yangu inaniuma.
uongee ama utulii muongee?
Mi kichwa yangu inaniuma. Mi nitaongeaje kichwa inaniuma?
Utaongea
Kichwa yangu
Nitakuachilia ukisema ukweli.
utulie ama
Ah, toka mbele
inaniuma.
hapana?
yangu.
Basi kaeni hivyo.
Acha wakae hivyo daktari.
Una adabu kuja kusimama simama mbele yangu hapa.
Sasa daktari usiwahurumie.
Unasimama kufanya nini? Unataka tena kunifanya nikuwe kipofu?
Usiwahurumie daktari.
Hivyo ndio mtaishi.
Mi nasikia kichwa inaniuma.
Na unaweza kuwa ukicheza.
Kaeni hivyo. Kaeni hivyo.
Mi nasikia nitaongea. Mtu anataka mtu mnataka kujua nini?
Na mko na vichwa ngumu.
Mniachilie vichwa yangu jamani, mi nitawaambia.
Ha? Hii ni bangi.
Utatuambia?
Nitawaambia kila kitu.
Unajua hii ni bangi.
Nitasema.
Unajua mtu wa bangi ndiye anakuanga na
Utatuambia?
Nitasema aki
kichwa ngumu hivi.
Utasema?
jamani, kichwa yangu.
Haya, wewe utasema ama usemi?
No, ni kumaanisha hadi
Mi kwanza mnipe maji nitasema.
Hakuna maji. Hakuna maji.
Unipe dawa ya tumbo.
Nitasema.
hakuna dawa.
Hakuna maji unapewa. Hata kwanza ukikunywa maji ndio utasikia.
Hiyo ndio dawa.
Nitasema jamani.
Hiyo ndio dawa.
Nifanye aje?
Uongee.
Utasema ukweli ama msemi ukweli?
Aki wajameni, wajameni
Uongee.
Itabidi tuseme basi, tumbo
achilieni kichwa yangu.
Sema.
inaumia.
Mwambie achilie kichwa yangu, mi
Sema.
Basi aturudishe.
nitaongea, mi nitaongea, nitaongea
Sema hapana.
Hadi
kenye mnataka mtu
Hakuna.
anirudishe tumbo nipone.
aseme, nitaongea, nitaongea. Nitaongea,
Ongea na
Hadi
nitaongea.
uachiliwe.
anirudishe tumbo nipone ndo niongee.
Nitaongea.
Sasa nitaongea aje na maumivu?
Ongea uachiliwe.
Nitaongea, nitaongea. Mi nitaongea.
Mnajifanya wajeuri sana hapa.
Sitaongea na maumivu mimi.
Mmejifanya mnajua sana.
Hapana.
Mamangu nasikia kama nakufa
Jackie.
Unaona?
mam.
Jackie haumwi. Ungekuwa unaumwa ungeshaongea ukweli.
Naumwa.
Ningekuwa ameshaongea.
Ninaongea, naongea mamangu.
Hata kama ni kuuza uliuza tujue venye tunafuatilia vitu za
Nitaongea. Nitaongea,
Hadi mimi
baba Magi.
nitaongea.
naumia.
Eh, umwa kabisa.
Nitaongea.
Ah,
Nitaongea.
Eh,
Daktari, mimi nitaongea.
daktari, niambie shida ni nini umenifanyia
kaa hapo.
Nitaongea.
Daktari wachana na yeye.
tumbo?
Nitaongea.
Hapana, daktari
Nitaongea.
Wachana na daktari.
nitibu, daktari nitibu, daktari
Sitaongea tena daktari, nitaongea.
Hakuna, hakuna.
nitibu.
Nitaongea, nitaongea. Mimi nitaongea.
Daktari nitibu, mimi
Hebu simama, simama basi, simama.
Wacha akae hivyo mpaka aongee.
naumia.
Nitaongea.
Jaribu kuongea na mtu.
Mimi nitaongea pole pole, kama nimekwambia kitu mbaya nimesema pole.
Nitibu, naumia daktari.
Mko mnasema mimi ni mgonjwa.
Pole.
Sasa ni
Ongea sasa.
Hapana.
mgonjwa?
Magi ongea.
Hapana, si ni wagonjwa.
Magi, hebu sema ukweli kwenye ulipeleka
Eh? Mnasema mimi ni mgonjwa.
Hapana, wewe si mgonjwa.
document. Hebu ongea kwenye ulipeleka document.
Daktari nirudishe, mimi naumia.
Eh? Siko na huyu.
Ah.
Huyu wewe. Wewe.
Kwa hivyo wewe ndio uko nayo.
Daktari,
Wewe ndio uko na kila kitu.
Ako na title deed, ako nayo, ako nayo.
Wewe ndiye kierere hapo ndio
daktari
Ako nayo.
unatoa mtu kwa bibi kwa bwana yake.
nirudishe. Ah.
Haya. Haya. Haya, mtatulia muongee ama mtatulia?
Daktari nirudishe, nakwambia nirudishe mara ngapi?
Wewe unatupatia document ama utupei?
Ah.
Utatulia.
Ah, nirudishe kwanza tumbo. Eh.
Hakuna.
Tutulie.
Na utatulia, ni swali
Utatulia
Mimi naongea tena daktari, mimi si deal na nyinyi,
unauliza.
Tuko
niachishe.
na utulie.
hapa ndio tujue ukweli.
Aya, nirudishe.
Ah.
Usimrudishe kama hajatuelezea kwenye document ziko.
Hata mimi mwenyewe najua penye ziko.
Oh.
Asipoeleza aeleze.
Haya, sasa watu wasimame.
Ni sawa, nirudishe.
Haya, simama hapa basi, mtulie.
Simama hapa. Simama hapa mtulie.
Nasikia inanikata hata kusimama.
Ah, daktari wacha wafanye.
Simama.
Haya.
Fanya biashara zako daktari.
Simama. Simama tu straight.
Ametusumbua sana hapa. Hata kumbe daktari ulikuwa na dawa ya kuwanyamazisha.
Simama tu straight.
Sikujua. Mimi sikujua. Ah. Unajifanya wajanja hapa sana.
Wako sawa?
Yeah.
Haya, simameni hapa. Mkileta shida tena mnarudishwa hivyo.
Eh?
Kumbe wewe ndio ulichukua document, ulikuwa unataka kuuza shamba wapi?
We. Kujeni mnifanyie kwanza nini?
Nini?
Eh, wewe daktari kweli?
Nini?
Wewe ni mchawi Mungu mmoja.
Eh, wacha akae mchawi, hata mchawi ni sawa.
Hebu nijaribu kunipepeta.
Kama tutapata documents ako sawa.
Mimi nakupepeta kama nani?
Wewe naye ndio nini wa hii nini yote.
Mimi nakupepeta kama nani?
Na ukiongea tena utarudi hivyo hivyo.
Magi angalia huko.
Unyamaze ama urudi.
Wai.